Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na mada yetu kumzungumza bibi huyu, mwanamke huyu. Kwa kweli Bibi Zahra ni mtu wa aina yake, kwa sababu Bibi Zahra ni mwanamke peke yake duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteremsha niseme, au alimleta duniani kuwa ni ndio nusura, ndio kiigwa chema. Kwa sababu gani? Nikiangalia katika upande wa uvumilivu, Bibi Zahra kwa mvumilivu sana. Lakini je, Bibi Zahra kwa nini awe mvumilivu? Kwa sababu baba yake ni nani? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad yeye mwenyewe kwanza alikuwa ni mtu mwenye kuvumilia na subira. Na ndio maana Zahra ametengenezeka kupitia nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Na ndio maana tunakuta kwamba ana subira kupita kiasi. Inakuja riwaya kwamba lau asingeumbwa Bibi Zahra, hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi asingepatikana. Kwa hiyo kuwepo kwa Bwana Mtume ni kumezalika na kuwepo kwa Zahra na kuwepo kwa dunia hii tuliyokuwa nayo hii ya leo hii, mpenzi mfuatiliaji, ni kwa sababu ya utukufu wa Bibi Zahra alayha salam. Yeye Bibi Zahra ndiyo chanzo cha kupatikana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na Bwana Mtume ni yeye ndiyo chanzo cha kufanyaje, cha kupatikana dunia. Lakini kwa nini? Kwa sababu Bibi Zahra alayha salam yeye ni katika mwanamke bora duniani. Mpenzi mtazamaji, kwa nini Bibi Fatima tuna zipi sifa za uvumilivu? Angalia, baada ya kuondoka baba yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, maudhi yaliyopitia Bibi Zahra ni maudhi ya ajabu. Mpenzi mtazamaji, lau Waislamu wangeambiwa yale yaliyokuwa wanapitia binti yake Mtume baada ya kuondoka baba yake, tabu alizozipata, kunyang'anywa fadaki, kunyang'anywa vyakula, kunyimwa, kunyanyaswa, ilikuwa ni hatari. Lakini akawa anamwambia Ali asubirie, na akitambua kuwa Ali ndio alikuwa ni khalifa, lakini Bibi Zahra akawa anamsihi Imamu Ali avumilie. Lakini sio tu hivyo, Ahlulbeiti kwa ujumla walipokuwa wakipata mateso, Bibi Zahra alikuwa akiona, lakini Bibi Fatima akawa anavumilia, anasubira, alikuwa anasubira ya hali ya juu. Lakini sio cha ajabu, kwa sababu wale ni watu waliotengenezeka kupitia amri, malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mgongo huu wa duniani kubakia kwa maimamu 12, akibakia al-Imamu al-Mahdi, ni kwa sababu ya uzao wa Bibi Zahra. Wana wote wanadamu, yanatokea duniani haya yote yakumbuke, kuna yule mrithi ambaye amezalika kupitia mgongo wa huyu mwanamke bora, wa huyu mwanamke mvumilivu Bibi Fatima ni al-Imamu al-Mahdi. Lakini kwa nini ninagusa nukta ya uvumilivu? Ni kwa sababu leo subira zimekosekana, jamii zetu zimeondolewa kitendo la kusubiri. Leo mtu akikusema kidogo tu unagombana, mauaji ya kimbali ya kinyama yamezagaa, subira zimekosekana, uvumilivu umekosekana. Tunawaambia kila mmoja wetu anayenisikia maneno haya awe na subira, tuvumiliane, tukae pamoja, tusibaguane. Iwe wewe ni nani, tusibaguane, tukasome Ahlul Bait kupitia mafunzo ya Bibi Zahra alipokuwa akivumilia, na sisi tukatafute, kwa sababu leo yanayotokea mauaji ya kimbali Gaza, mauaji Palestina, mauaji Lebanoni, mauaji kila kona ya nchi, leo mpaka Afrika tumekosa subira. Bibi Zahra alikuwa ni mwanamke shujaa. Angalia kama mpenzi mtazamaji, ukikumbuka Watanzania mlikuwa mtu akiibiwa Anaulizwa, amepigwa na jiwe la Fatima. Fatuma, mara nyingi wanasema Fatuma ni nini? Fatuma ni zile nguvu za Bi Zahra. Kwa hiyo tukitaka tusome subira, tukitaka tusome uvumilivu, nendeni mkafanye research kumsoma Zahra ni nani. Leo ni mpenzi mtazamaji, leo mitandao tunayo mikononi, Shetani al-Akbar, simu hii ambaye inatuchukua muda mwingi kutumia simu kuliko kusoma sira na nyendendo za kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali. Tunashinda kwenye simu. Mama yuko busy na simu, baba yuko busy na simu 24 hours. Akiamka usingizini, sio kumshukuru Mungu, la, ni kukimbilia kuangalia simu yake, nani katuma message. Lakini alikuwa anatumia asome Bi Zahra namna gani alikuwa akiamka kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumzungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ilikuwa ni bora zaidi na manufaa. Leo hata nataka niingie sitaki siasa, lakini nendeni wanasiasa na naelekezeni wanasiasa, nendeni mkamsome Bi Zahra namna gani siasa yake ya kuweza kubakisha kalimatu la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah ilikuwa ni tamu, na vyote alivyokuwa akipita navyo, mitihani aliyokuwa akipita nayo, Bibi Zahra alikuwa anavumilia, Bibi Fatima alikuwa anasubiri. Kwa hiyo wanasiasa, mkamsome Bibi Zahra muweze kupita kwenye nyenendo zenu, muwafikishe watu pale panapotakikana, mkimsoma Zahra, mkimsoma Bibi Fatima Zahra mtoto wa Mtume, mtajua kuongoza watu, mtajua kuishi na watu, mtajua kuzungumza na watu lugha gani. Huyu ndio Zahra, huyu ndio mama wa ulimwengu. Hakuna mwanamke bora duniani wala mwanamke anayepigwa mfano duniani. Acha Mariam, acha Asia, acha Khadija, Bibi Zahra yeye ndiyo kiigwa na ndiyo mfano wa kupigiwa duniani, na watu wakasome kwa Zahra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.